Mambo makuu manne ya kuepuka kama unataka kufikia malengo. Viko vitu vingi ambavyo vimewakamisha watu kufikia malengo, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa kuviepuka ili uweze kufikia malengo. Na hakuna mwanadamu ambaye hana malengo. Najua hata wewe unayenitazama, yako malengo mbalimbali ambayo umeyaweka. Umeweka malengo labda uje ununue gari, uje uwe na biashara, uje uwe na duka, uje ununue ndege, uje ujenge ghorofa, uje ujenge nyumba yoyote, uje uwe na familia na kadhalika. Lakini yapo mambo ambayo yanaweza yakakuzuia. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuepuka ni kuhakikisha haujihurumii. Usitafute kuhurumiwa. Najua watu wengi wanafanya shughuli mbalimbali, watu wengi wanafanya biashara mbalimbali, wakati mwingi wanataka wahurumiwe. Anafanya kazi anaambia pole, afanye hivi. Ukisubiri, ukitafuta kuhurumiwa utafeli. Kwa hiyo hakikisha hutafuti kuhurumiwa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kama nataka kufika kwenye lengo lolote, hata mimi mwenyewe kama nataka nifikie kwenye lengo, lazima nihakikishe sitafuti kuhurumiwa. Na kwa sababu huruma nyingi zimewaponza na kuhurumia mtu unajihurumia au unahurumiwa bado ndo unakwama. Kwa hiyo hakikisha haujihurumii, lakini pia hautafuti kuhurumiwa. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kuepuka ni kuepuka kuishi kwa kutegemea watu. Hakikisha unaishi bila kuwa tegemezi kwa watu. Usitegemee watu. Usianze kuishi kwamba mtu fulani atanipandisha, huyu ndo atakayenisaidia. Na hata hapa najua kuna vitu vingi ninavifanya, lakini huwezi kwa vyovyote vile, ni lazima niwe na kinga kwamba nisitegemee mtu, jitegemee mwenyewe, yakini na Mungu wako. Kwa hiyo usiishi kwa kumtegemea mtu kwamba baba mdogo atanipandisha, ndugu yangu fulani atanipa mtaji, sijui mtu atanipa mtaji. Ukiishi kwa kutegemea watu hutaweza kufikia malengo. Wale watu nao wategemea wakukute unaendelea, zile mipango ulionayo unaoifanya ikukute unaendelea. Kwa hiyo ishi bila kutegemea watu. Usiwe na malengo kwa sababu malengo yale ni tegemezi kwa mtu fulani. Yawe tegemezi wewe mwenyewe, kwa sababu mwenye ndoto ni wewe na wewe ndo mwenye malengo. Ni lazima ili malengo yatimie, hakikisha huishi kwa kutegemea watu. Lakini pia jambo lingine la tatu ni kuepuka kukopi vitu mbalimbali. Usifanye kitu kwa kuwa unahamisha, unakopi, unawategemea watu kadha wa kadha, kwamba ninamtegemea ndugu fulani na unakopi kwa mtu, ndo kile unachokikopi unakileta kwa mtu fulani. Siku maana yake siku akiferi na wewe umeferi. Na watu wengi wameishi kwa kuangalizia, akimwona mtu mwingine amenunua gari na yeye anahama kwenye lile lengo, ananunua gari. Akiwa na biashara fulani anahama kwenye lile lengo na yeye anaanzisha biashara. Kwa hiyo hakikisha uishi kwa kukopi. Usikopi maisha ya watu, usikopi mipango ya watu, usikopi mipango mbalimbali ya watu. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka nizungumze ni kwamba epuka kuishi bila imani. Yako mambo ambayo najua tunayafanya, lakini kwenye hizi kanuni lazima uepuke kuishi bila imani. Imani ina nguvu. Unapoishi kwa imani na imani inatenda, imani ndio itakayokufanya uweze kufanikiwa. Kwa hiyo epuka kuishi bila imani. Na watu wengi najua wako juu, wako chini, wamefanikiwa, hawajafanikiwa, lakini mtu mwingine anaweza kaishi bila imani. Wewe unanitazama, usifanye hili kosa. Ishi na imani vyovyote, kwa sababu kuabudu ni kwa kila mmoja, kila mwanadamu anatakiwa kuabudu. Sasa swala la kuabudu haijalishi una imani gani, lakini ninachotaka tu kuzungumza, wewe unanitazama, epuka kuishi bila imani. Nina uhakika kwa sababu umenitazama na nimezungumza kanuni hizi nne zitaweza kufikisha mahali, lakini pia zitatufanya tufanikiwe. Wewe utafanikiwa, mimi nitafanikiwa, nchi itafanikiwa, taifa litafanikiwa, serikali itafanikiwa, kila kitu kitafanikiwa, kwa sababu naamini mmoja akinyanyuka ananyanyua wengi. Asante sana.